Hii kusema asante na shukuru kwa ajili yenu nyote ambao mnasikiliza Dr. Wilson Swahili Channel. Mungu awabariki, Mungu awape neema, awajalie tena. Sasa leo tunazungumza mausia ya hekima pia yatakayowasaidia sana sana watu wanaofanya biashara. Kuna watu wengi ambao hawaendelei kibiashara ama kikazi. Unakuta kwamba biashara yako haifanikiwi, haiendelei, wakati ambapo watu wengine pia wanafaulu sana na wanaendelea na wanafanya mauzo ya hali ya juu, na huwezi kujua shida iko wapi. Lakini katika kung'ang'ana kwingi ambapo tuko napo, unapata mtu anang'ang'ana lakini anapata hela kidogo sana ambayo haiwezi kumsaidia katika majukumu ya maisha ya kila siku. Si kwamba mtu yule hana bidhaa vizuri vya kuuza katika duka lake au katika maeneo yake ya biashara, ama si kwamba mtu yule hana bidii, wala sio kwamba hajajifunza mambo ya kibiashara vizuri. Ulifanya haya yote na unajua una bidhaa vyote, lakini kuna mambo hayakuendei vizuri. Umejifunza vizuri, una bidhaa vyote, lakini kuna mambo hayakuendei vizuri. Sasa nataka nikuongeleshe siri ambayo mojawapo ya siri, si siri zote, mojawapo tu ya siri ambayo inaweza kusaidia kwa kufanya vitu hivi ambavyo unafanya kama bidhaa hizi, vitu ambavyo unauza, inaweza kusaidia jioni hii kukusaidia kuondoa vitu. Najua hakuna mtu ambaye saa zingine hakuna mtu anafungia. Saa zingine hakuna mtu anafungia mambo yako yasiendelee, ati anafungia biashara zako. Isipokuwa tu kuna watu wachache wanaweza kuwa wanafanya hivyo, lakini kuna vitu ambavyo haujajua. Unaona, kila ambacho miguu yako miwili haijui, basi watu wengine wale wanaojua. Mahali ambapo unakuta kwamba nyumba yako haifagiliwi, obviously kutakuwa na nini? Kutakuwa na uchafu ama vumbi. Vumbi itajaa kama haufagii nyumba. Mtakataka itaongezeka kama compound yako haifagiliwi. Okay? Kutajaa na takataka. Kama wewe ni mtu wa biashara ama una kazi fulani mahali pako na unataka watu waweze ama hiyo biashara tu iweze kuendelea vizuri, kuna kitu nitakuambia. Hakuna mauzo, hakuna kazi mzuri, na si kwamba hauko serious, ya kwamba si kwamba haumaanishi, unamaanisha kibiashara, unamaanisha kikazi, lakini kuna siri nitakupatia. Anza kufanya zile matendo za kiroho za kuweza kusababisha ili kazi yako iweze kwenda na huduma yako iweze kukua, biashara yako iweze kuendelea. Kabla hujafika kwa duka kufungua au kwa biashara yako, anza kufanya matendo yanayoweza kukusaidia, yani tunaita spiritual rituals. Spiritual rituals yani zinaitwa miondoko ya kiroho yanayohusika na matendo. Kuna kibali, vitu vingi vya kibali vinavyoweza kusaidia kufanya mambo hayo. Kwa mfano asali. Asali ni mojawapo ambayo inaweza kusaidia katika jambo lile. Maji. Maji ni chombo kingine ambacho pia kina uwezo mkubwa kusaidia mambo kama yale. Pombe ambayo ni wine ambayo iko ni hot drink, yani ile ambayo ina chachu, ina uwezo pia wa kusaidia mambo kama hayo. Kuna jani la muujiza ambalo nimefundisha mara kadhaa, pia linaweza kutumiwa. Kuna vitu kama kola nut ambavyo wengi hamwezi kuvielewa, wengine mnavielewa, inaweza kuwasaidia Pakubwa katika masuala kama haya. Sometimes pia wakati mwingine unafanya kuoga kwa kiroho. Hii kuoga kwa kiroho iko hata wakati Mungu anapatia mwelekeo anampa Musa kuhusu mwelekeo wa makuhani Haruni na wanawe, basi kuna kuoga kwa kiroho kuliwekwa pale kwamba waoge kiroho na wajitakase ili waweze kufanya mambo haya yaweze kuwa mepesi. Sasa kabla hujaenda soko ama hujaenda kwa duka lako, hujaenda kufanya kazi yako, ni nini ambao unaweza kufanya? Unaweza kuchukua asali kwa mkono. Unaweza kuchukua asali kwa mkono alafu tangaze biashara yangu mahali hapa itaendelea na hakuna mtu ataizuia. Katika utamu ambao huwezi zuilika kutoka kwa asali. Sababu hakuna mtu ambaye atazuia kuja kwa biashara yangu kununua. Watu watakuja kununua kwa biashara, watu watakuja kununua vitu vyangu kwa biashara yangu. Wanaume, wanawake watakuja na utafaidika na utatumia faida zako zenye unapata pale kununua vitu vya maana katika maisha yako. Alafu unadonesha ingine katika ardhi na ingine unaramba. Katika maji unaweza beba maji kwa mkono, alafu maji inasimamia uhai. Unasema, unaomba maombi, unasema maisha itakuwa uhai, utakuwa biashara yangu itakuwa na uhai, itakuwa katika uhai utakuwa katika maisha haya, na nitaendelea katika biashara yangu hii, itakuwa hai, italeta faida, haitaenda chini, itaendelea kwenda juu na itakuwa. Ni maji yanayosababisha ambao tunatumia kila wakati kuoga na kuosha uchafu. So unasema ule uchafu wote ambao unaweza kuwa umechangiwa na kuingia katika biashara yako umeondolewa. Mwaga kidogo katika ardhi, alafu ingine unaweza ukakunywa. Pombe ile ambao ni wine ambayo ni iko na kali, unaweza kuchanganya hiyo na kola nut. Unachanganya hiyo na kola nut, alafu unafanya nini? Unaomba Mungu akuletee mapato na mauzo. Unasema utauza kama siku iliyopita utauza kupita ile siku ambayo ulikuwa umeuza. Unasimama katika maeneo za biashara ama kazi, unatangaza na make sure kwamba una approach na kuomba Mungu aliye hai. Usiweke maombi yako katika miungu. Usiweke maombi yako ama matangazo yako kuelekea miungu ama maroho tofauti. Hakikisha kwamba unaingia kwake katika mamlaka yaliyo ndani ya jina lake, kwa uwezo ambao amepeana juu ya viumbe hivi ambavyo yeye mwenyewe ndiye aliumba. Business yako itaendelea na itazidi kukua. Kumbuka kwamba yuko pale na Mungu yuko katika kila wakati. Mwaga kidogo katika ardhi, kidogo kidogo, hiyo usikunywe. Hiyo unamwaga kidogo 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 kidogo, unatonesha katika ardhi unapoomba mpaka ukamaliza. Usikunywe hiyo, unaomba tu nayo drop kidogo katika ardhi. Unaona? Jani kama lile la miujiza. Jani kama la miujiza, unaenda na hela kidogo ya nchi yako ya coin, alafu unatupa pale asubuhi na mapema kabla hujaongea na mtu yoyote. Yaani unaiongelesha, unaongea matamanio ya moyo wako, alafu unachukua matawi kama manne hivi, yani majani manne hivi yametosha, yanatosha kukusaidia. Yataenda kumea katika duka lako, kwa biashara yako. Sasa kama vile yale majani yanamea na vile yanaendelea kuweka matawi, ndivyo duka lako litakuwa kubwa na biashara yako itamea, itaendelea kuweka matawi na sehemu nyingi za branches. Ukimaliza kuomba maneno kama hayo, itupe katika ardhi mahali pazuri. Huo ukiimwagia maji kila siku asubuhi, hakikisha unaimwagia maji huo mti au hiyo mmea utakapoendelea kukua na kuongezeka, ndivyo biashara yako itaendelea kukua na kuongezeka. Kuna wakati nilikuwa na mafundisho kwa spiritual class, Na nikasema kuna vitu ambavyo, kuna mimea au kuna maua au kuna miti ikipandwa kwa boma inavutia sana utajiri. Utaweza pata kwamba boma fulani watu wote, kila mtu anafaulu, watoto wakija wote wanafaulu, wajukuu wakija wote wanafaulu, kila mtu kuna kitu anafanya. Na kuna maboma ambayo kuna mimea au miti ikipandwa katika maboma fulani inachangia kuleta umaskini. Kwa mfano kama matunda, kama mimea kama ya mihogo. Mihogo si mizuri kupanda katika compound ya ndani. Kama una shamba katika boma lako umevuka compound, ndani ya hiyo compound usipande miogo ndani. Miogo ipandwe nje ya compound kwa sababu roho yake si nzuri. Unaona, inachangia sana umaskini kama unapanga ndani ya boma. Sasa unaona, lakini ina uwezo, miogo yenyewe ina uwezo kuzuia. Sasa ni vizuri kuipanda nje ya compound kwa sababu ina ulinzi wa kuzuia uwezo wa roho ya mauti. Miogo na mauti, roho ya mauti havielewani. Havielewani. Ndio naona hata ukichukua matawi ya miogo alafu unafunga vizuri, unayaweka kama chain ama unaweka kama kufunga mahali ama kujikinga mahali popote tu, unafunga vizuri, unaomba nayo, una dedicate, alafu nani, mtu anaweza kujaribu au kupiga risasi inapita kando ama inakosa kukupata, na watu wengi hawajui hiyo. So ili ni vitu ambavyo unafanya, unapaa matawi, unamwagia maji, kama vile itakuwa inamea ndivyo nini yako itamea. Unaona, unakuwa unaimwagia maji, at least unafanya hii practice unaweza kuifanya mara tatu kwa wiki. Unafanya mara tatu kwa wiki, mara tatu kwa wiki. Unaona? Ukifanya hivyo utakuja kuona mabadiliko makubwa katika eneo lako la biashara. Utaona pesa zinaanza kuja kwako na utaona maisha yako ya kifedha yakibadilika. Unaelewa? Kama unaona sokoni kuna mambo mengi sana yanaendelea, au maeneo pa biashara au pa kazi. Kuna watu ambao wanahusika na mambo mengi na kufanya mambo kuweza kuhijack makastoma wote, ili wao wenyewe wao wakiuza, lakini wewe unabaki. Lakini mtu wa Mungu unaweza kupractice hii, itakuletea mabadiliko, lakini hakikisha ya kwamba unalenga Mungu peke yake. Unalenga Mungu katika maombi yako. Wewe uwe na imani na Mungu na wala usifuate maroho mengine ambao, kwa sababu katika ulimwengu wa roho si Mungu peke yake aliyopo. Kuna maroho mengi sana yanafanya kazi, zile nzuri, zingine na zingine mbaya. Lakini chochote ambacho unapata kutoka kwa spirit, na hiyo spirit si ya Mungu, basi kutakuwa na madhara. So nakuomba tu Mungu aweze kusaidia nawe taa yako akuelekeze katika mambo haya. Asante kwa kunisikiliza na kutazama video zangu. Wacha Mungu wa uzima awape baraka na wanemeshe tena. Tukutane katika video ingine itakayokuja. Asante.